Yote ndio. Kama ni kuimba injili, only one stanza. And as we receive the testimonies, tafadhali matangazo ikuwe tayari. Very briefly, because we want to invite our speaker of the day and give him enough time to give us the word today.
Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Mimi asubuhi ya leo niko na furaha kwa sababu ya Mungu kunipa kibali tena ya kuwa katikati yenu. Ni kwamba niliomba mkaniombee, nilienda nyumbani, nilisafiri salama, nimerejea nikiwa mzima wa afya. Praise God. Nimeona mkono wa Mungu akiwa pamoja nami kule nyumbani, na hata tukasafiri pia tukaelekea katika conference ya Quakermen ambayo imekuwa last week kule Ofafa Maringo, and all wenye tulikuwa huko we were blessed, hasa wenye tulitoka Ruiru. Tunajua ya kwamba with time we will share what we have received from there. God bless you.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Siku ya leo ningependa kumshukuru Mungu. Mwezi hii tangu ianze sijaweza kukuja mahali hapa, na ni kwa sababu ya shughuli hapa na pale. Sunday ya kwanza nilienda nyumbani katika shughuli ya kifamilia tu. Sasa kurudi, on my way back, nikikaribia hapo Gilgil nikahusika kwenye ajali, na namshukuru Mungu sababu nilikuwa na my firstborn na mimi, but hakuna yule ambaye aliweza kuumia. Gari iliumia kidogo, lakini kama sisi tuko wazima ni shukrani kwa Mungu. Shuhuda wangu wa leo ni kumshukuru Mungu sababu kwa safari hizi zote ni yeye ndiye ameendelea kutuongoza, na Sunday zingine mbili zilifuata hizo nikawezeshwa kuenda katika nchi ya Senegal na nimerudi salama. Tunashukuru Mungu na mbarikiwe.
Asante sana. Praise and worship. One praise as I welcome mahali for the announcements. Praise and worship. Let us up be up on our feet.
Haleluya! Wapi makofi kwa Yesu jameni? Pigia Yesu makofi jameni. Inua Yesu namna hiyo juu. Inua Yesu, inua.
Announcement. Juja Local, no announcement. PC Ruiru Monthly Meeting. Kindly note, we are reserving the first three rows on this side for the visitors who are coming from the other monthly meetings, the Quaker men who are coming. Na kama umevaa suti na tai ya Quaker Men, ukuwe tayari, kuna kazi tutafanya pamoja na wewe.
Praise God. I'll go straight to announcements. The first announcement is a reminder. I believe today we are also having Juja Local Church in our midst. Praise God, Juja. Wave at me from Juja. Bwana asifiwe. Karibuni sana. The first announcement is a reminder about the Mission Commission Van fundraising, and the Nairobi Yearly Meeting is planning to acquire a van that will be used by the mission team, and the fundraising is scheduled for 5th of December 2021. They had made an appeal to all members of Ruiru Monthly Meeting to raise at least 300 shillings each. Each member to raise 300 shillings each. I believe they used the population we have. And from the 300 shillings, we were given a budgetary allocation of 18,980, in addition to another appeal for food to just support the people in Malindi. And the appeal, they are requesting us to raise 24,000. So there's the 24,000 for food, or for the drought that is currently hitting Malindi, and for the van, 18,980. So I request each one of us through our programs, let's try and put together this money, because we'd like to remit it immediately, actually before the 5th of December, when we'll be having the fundraising. And the second announcement is about the Christmas carols. I believe through our local meeting leaders, tulipata hizo the songs and the verses that are supposed to be presented on that day. And the date for Ruiru monthly meeting has been set for the 19th of December 2021. So all programs, take note of that date, 19th of December 2021. The Nairobi Yearly Meeting will be communicating to us who the judges will be for that particular day. And finally is the youth, you are humbly requested that after the service Mbaki Nyuma, the youth office would like to have a meeting with you. Thank you so much. God bless you.
Thank you very much, Brother Fred. Let us be up on our feet. We are going to the intercessory. Oh, okay. Sister Carol, as she finishes, Brother Fred will come and take over.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ni asubuhi njema, tunamshukuru Mungu. Tuliongea na pastor akasema niwape salamu zake. Mnasemaje kwa salamu? Na siku ya leo ni siku ya Quaker, na najua wengi wetu huwa tunatoka kabla service haijaisha. Kwa hivyo if at all utatoka before hiyo session ianze, ningependa tu treasurer wa Quakermen asimame aseme tu hai na apatiane namba, tutamtumia kwa simu yake pesa.
Hi.
Patia namba.
Namba ni 07. Ama tawashika hapo 0716. Namba ni 0716 18 19 20. 07 16 18 19 20.
Amen. Ubarikiwe.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. After the service, wamama wote watabaki nyuma kidogo. Alafu second, leo tunapeana pesa ya kuweka mali. Kuna wamama wenye hawajatoa, utaona Salome tuzipeane zikiwa pamoja na mbarikiwe. Milka Juma.
Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuende katika intercessory prayer. Nisome Mark chapter 16 from verse 17, where the Bible says, "And this sign shall follow them that believes in my name, shall they cast out devils, they shall speak with the new tongues, they shall take up serpents, and if they drink any deadly thing, it shall not hurt them. They shall lay hands on the sick, and they shall recover." Praise God. Siku ya leo tunapoenda kuomba hapa, tumeambiwa tu ya kwamba when you believe in the Lord, you will witness the signs and miracles of God in your life. So it is only for you to believe and trust God this morning for anything, because the Bible says ya kwamba lolote tutakaloomba kwa jina la Yesu litatendeka. So tukiwa mahali hapa ni kwamba kuna mtu amekuja mahali hapa, maybe unatarajia Mungu kwa njia yako ya kipekee. It is only for you to trust that God is able and our God is a working miracle God. Maybe kuna mtu wako ni mgonjwa, asubuhi ya leo tumeambiwa ya kwamba we shall lay our hands on the sick people and they shall receive healing. Na asubuhi ya leo tunajua ya kwamba sisi wote tunaenda kuomba, kwa sababu anasema ombeni nanyi mtapewa. So lolote utakaloliomba asubuhi ya leo, Mungu ako tayari kukupa. Ni wewe tu ufungue moyo wako asubuhi ya leo ili ukaweze kumwambia Mungu jambo. Kama huna tatizo lolote, pia kutoa shukrani tu mbele za Mungu kwa sababu amekutendea mambo makuu. Tusimame wote kwa miguu yetu. Nataka nikupe muda huu ukaweze kumwambia Mungu asante kwa sababu ya neema ametupa. Asante kwa sababu ya watoto amekupa. Uambie Mungu asante kwa sababu ya ndoa yako amehifadhi. Mwambie Mungu asubuhi ya leo asante hata kwa kazi amekubariki nayo. Tuambie Mungu asante kwa sababu ya kutuunganisha pia pamoja siku ya leo sisi wote tukiwa hai. Fungua tu kinywa chako umwambie Mungu asante, kwa sababu anasema tukaweze kutoa shukurani zetu mbele zake kwa mambo yote ametutendea. Wiki mzima amekupa afya, unaweza ongea, wengine hawezi ongea, unaweza ona, kuna hawezi ona. Asubuhi ya leo una uwezo wa kutembea, kuna wengine hawezi tembea. Ametuhifadhi katika safari zetu wiki mzima, tumeenda tukirejea kwa sababu la wingi wa moto wake. Ambia tu Mungu asante asubuhi ya leo kwa sababu ya hiyo neema amekujalia. Thank you Jesus, we love you Lord. Asante tu Mfalme kwa sababu ya upendo umetupenda asubuhi ya leo. Ni kwa neema yako Mfalme tuwe jinsi tulivyo asubuhi ya leo. Tunakupa sifa, tunakupa shukurani kwa umbali umetutoa asubuhi ya leo. Asante Mfalme kwa sababu ya ulinzi wako ambao umekuwa pamoja nasi. Nataka ufungue kinywa chako ukaweze kuambia tu Mungu, karibu katika ibada ya siku ya leo, ukatende miujiza, ukatamke tu jambo kwa Sababu ya empowerment ya Quakermen asubuhi ya leo, ya kwamba Mungu akaweze kutenda mambo yaliyo makuu, kwa sababu hii kazi siyo yetu, ila tu ni kwa neema na nguvu zake Mwenyezi Mungu.
Wewe ndiye Mungu kwa ukuu wako, kwa neema yako Mfalme, kwa maana kwa ukuu wako
Anavyosema, silver and gold belongs to him.
Jehovah God, because you're mighty,
Tunaomba tu let him release for us, ili kazi yake ikaweze kuendelea mbele.
kwa maana wewe ndiye Mungu mfalme, kwa neema yako Mfalme.
Ambia tu Mungu asubuhi ya leo, tusaidie Mfalme, kwa fedha zetu tukaweze kutolea kwa sababu ya kazi na huduma yako.
Asante Mfalme, kwa maana Mfalme, maana kwa ukuu wako, kwa maana katika wako, wako Mfalme, kwa maana wewe ni mwaminifu wako Mfalme, kwa neema yako Mfalme, nataka Mfalme, kutenda kwa ukuu wako Almighty.
Pia nataka uchukue fursa hii ukaweze kuombea ndoa zote, kaweze kuombea jamii yako, kaweze kujiombea hata we ambao unatarajia kuingia katika ndoa.
Wewe ndiye mfalme kwa neema yako
Mungu akaweze kupa mchumba aliye bora ambaye atakuelekeza katika njia, mtaomba pamoja kwa ajili ya Ukristo wetu katika jina la Yesu.
kutenda kwa ukuu wako Mfalme, kwa neema yako Mfalme, elekeza Mfalme kwa neema yako Mfalme, unatawala Mfalme, kwa maana wewe muweza, O Jehovah God, to be faithful and to things, O Jehovah God, mighty in the holy name of King of Glory. Father Lord, to mighty in the great, O Jehovah Father, mighty Father.
Nataka tunapoombea kanisa tukaweze kuombea unity of the Holy Spirit, na pia tukaweze kuombea wale ambao ni watumishi wa Mungu.
Father Lord, O Jehovah God, mighty, mighty, O Jehovah King of Glory, mighty, mighty Father, ukaleta umoja kwa Roho wako Jehovah, mighty Father, kwa maana wewe ndiye O Jehovah Father, kwa neema yako Mfalme, wewe ni mwaminifu Mfalme, kwa ukuu wako, kwa neema yako mighty Father glory.
Kanene tu jambo moja juu yao, na Mungu akaweze kuwatumia katika sehemu tofauti tofauti katika level nyingine. Kaweze kutamka ukawaombee imani kutoka kwa Mungu, ili Mungu akaweze kuwaelekeza, Mungu akaweze kuwainua, ili anointing ya Mungu inaposhuka juu yao na sisi tunapokea kupitia kwao, tukaweze kuwa katika umoja wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
Father Lord, O Jehovah God, glory, Father, but kwa neema yako elekeze mwanga wako Mfalme kwa Mfalme, kwa ukuu wako, ukuu wako Mfalme, kwa neema yako kwa ukuu wako Mfalme, wewe ni Mfalme, mighty, kwa maana wewe ni mwaminifu, Jehovah God.
Thank you, Jesus. We love you, Lord.
We thank you and we exalt you, Jehovah Father, because you are mighty, you are worthy, Jehovah God.
You are worthy, Lord. You are worthy, Lord. King of kings, there's no one like you, Jesus.
Thank you because you are nobody great, Jehovah God, in our lives, Mfalme,
Speak your anointing, oh my Father, to come down, oh my Father, to minister to us, oh my Father.
King of glory, Lord, minister with us, Jehovah God, mighty, Jehovah God, honor.
Through your servant, Lord, that you have chosen to us, oh my God.
Lord, you are worthy and you are holy, Jehovah, King of glory. We recite we praise you because you are mighty, you are worthy, Father.
Hakuna Mungu kama wewe,
We love you and we exalt you.
Wewe ni Mungu mwema, wewe ni mwaminifu, haulinganishi na chochote. Asubuhi ya leo tunakutukuza, tunakuimiti Mfalme, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Jehova Jireh, tunasema asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amekusanyika mahali hapa. Jehova Jireh, umetutenda mema, sio kwa sababu ya matendo yetu mazuri Mfalme, ni kwa neema yako umetupa afya njema. Tunasema asante Mfalme. Tunakupa shukurani kwa sababu ya ulinzi wako ambao umekuwa juu yetu wiki mzima Mfalme. Asante Jehova Nisi, ni kwa sababu ya siku hii ulijua ukaipanga hata kabla ya sisi. Tunatangaza tu yaliyo mapenzi yako yakazidi kufanyika Mfalme. Tunaomba Mfalme asubuhi ya leo kwa sababu ya neno lako jinsi umetuambia ya kwamba yeyote atakayeamini ishara kuu zitamfuata mahali popote aendapo Mfalme. Tunajua kwamba kuanzia siku ya leo miujiza yako inaenda kuandamana na kila mmoja mahali popote aendapo Mfalme. Ulinzi wako utakuwa juu ya Mfalme, waingiapo na watokapo Mfalme. Tunatangaza tu asubuhi ya leo uponyaji kwa kila mmoja ambaye anahisi Mfalme ya kwamba anahisi kila aina ya maumivu Mfalme. Walio mahospitalini tunatangaza uponyaji wao asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Mfalme, kunao Mfalme wamekosa tumaini katika mioyo yao, wengi wamekata kauli, lakini asubuhi ya leo umesema ya kwamba tukaweze kuweka tumaini letu kwako na wewe utatenda mambo makuu tusiyoyajua. Na asubuhi ya leo wape tumaini wale walio katika viwango vya chini, ukawainue katika level nyingine Mfalme. Baba, tunasema asante ni kwa sababu ya watumishi wako Mfalme ambao umewaita, umewateua kwa kazi yako. Wape kibali chako kupitia uwepo wa Roho Mtakatifu, watumie jinsi upendavyo Mfalme. Kila aina ya nguvu zote Mfalme, mamlaka ya giza, nguvu Mfalme za upinganizi ambazo zinaweza kusimama kinyume na neno lako Mfalme, tunakataa asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunasema asante, waachilia kibali chako juu ya kila mmoja ambaye amekusanyika mahali hapa. Wacha tukausiti kushuhudia ukuu wako, maana wewe ni mwaminifu. Katika pendo la Yesu naomba na hata kuamini. Pigia Yesu makofi mazuri.
Thank you very much. Take your seats. Quakermen, hi. Eh? USFW, hi. Quakermen, hi. Hey. Quakermen, hi. Hebu simameni. Sisi ndio tunajichocha, tunaguruma kwa nyumba na sauti haisikiki hapa, si ndio? Ama ni ugali hatujakula asubuhi, si ndio? Quakermen, hi. Hapana, kaeni.
Bado.
Kaeni, kaeni. USFW simameni. USFW hi. Sasa hii service ingekuwa ni ya USFW. Hapana, wacheni kaeni sasa. Quakermen simameni. Lazima tugurume mpaka mabati ifanye nini?
Ipasuke.
Itetemeke, si ndio? Quakermen hi. Na Quakermen wote hawajasimama. Kama wewe ni mwanaume simama. Bora wewe ni mwanaume simama. Otherwise nitakuweka kwa USFW.
I believe.
Kama wewe ni mwanaume simama. Patrick. Haya, sasa tunataka oh. Haya. Quakermen hi. Bado. Tutoe mask. Hapana. Quakermen hi. Quakermen hi. Wameanza kujaribu, si ndio? Haya, Quakermen hi.
Quaker Men, hi. Wamama tuwapigie makofi. Take your seats. Thank you very much, very much, Quaker Men. Ilikuwa lazima tujulikane tuko, si ndio? Sasa nataka Quaker Men, tunaenda kwa mahubiri na tunataka kukaribisha pasta wetu in style. Sasa sijui hatutaki itabidi watusindikizie mchungaji, si ndio? Tunataka sisi wenyewe tujiletee mchungaji wetu, si ndio? Na wamama wananiangalia na huruma. Hapana, si ndio? Haya, Quaker Men tusimame, twende pale kwa mlango chap chap. Mchungaji, nakuomba tafadhali. Presider wetu atakupeleka pale, tunataka kuleta in style as you come to give us the word of the day. Haya, Quaker Men, leo ni siku yetu. Hapana, iko mtu hapa anasema ati Quaker Men wako na suit. Quaker Men wote.